Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kupoteza kwa bao 3-1 dhidi ya klabu ya Tabora United, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, aliweza kumuita kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Miguel Angel Gamondi, wakae wazungumze kuhusiana na mustakabali wa timu, lakini mambo yamekuwa ni tofauti, kwa maana Gamondi ile tabia yake ya ukaidi bado aliendelea nayo. Gamondi amemjibu nini Engineer Hersi mara baada ya kumuita kwenye kikao? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Dominic Salamba, huyu ni mchambuzi mkubwa kweli kweli kutoka hapa nchini Tanzania, katika ukurasa wake wa mtandao wa X ameposti picha ya Gamondi kama ambavyo unaitazama hapo na kuandika maneno haya: muda wowote kutoka sasa ndoa ya Gamondi na Yanga itafikia tamati kutokana na mwenendo wa timu, kwani hata alipoitwa kikao hakuweza kutokea, kwa maana Gamondi hajatokea katika kikao hicho. Kwa hivyo lolote linaweza likamkuta, kibarua chake kinaweza kikaota nyasi. Tazamaji Bongo Super Media, kama ambavyo unamfahamu ya kwamba Gamondi huwa ni mtu mwenye misimamo kweli kweli, na kama ambavyo watu walitangaza jana Rais Engineer Hersi atakaa na Gamondi, lakini kumbe kikao hakikufanyika kutokana na kocha wa klabu ya Yanga Gamondi kutokufika katika kikao hicho ili kujadili mustakabali na mwenendo wa klabu ya Yanga. Ikumbukwe pia kwamba klabu ya Yanga msimu huu haijaanza vizuri kwa sababu imepoteza mechi mbili mfululizo, lakini pia magoli ambayo ameyafunga ni magoli machache. Mechi nyingi ameshinda goli moja moja, kiwango ambacho kimewashtua mashabiki wa Yanga na uongozi wa klabu ya Yanga. Gamondi yeye ameingia mitini. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments.